Tukisonga mbele ni kwamba Renson Mulele Ingonga ameapishwa kuwa mkurugenzi mpya wa mashtaka ya umma DPP. Wakati wa hafla ya kuapishwa iliyofanyika hii leo asubuhi katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alimtaka Ingonga kuwa mtetezi wa haki na kufanya kazi yake kwa kuzingatia sheria na katiba. Huyu hapa Gloria Musimbi na taarifa hiyo.
Siku chache tu baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha uteuzi wa Renson Mulele Ingonga kama mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP, sasa ameapishwa rasmi kuanza majukumu ya wadhifa huo. Ingonga ameapishwa kwenye hafla iliyoongozwa naye Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi hii leo, huku mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei akimwongoza katika ulaji kiapo.
I, Renson Mulele Ingonga, do solemnly affirm that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Director of Public Prosecutions, that I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer, and defend this Constitution and exercise the constitutional functions entrusted to me with a view to upholding the dignity and the respect for the criminal justice system of Kenya, having regard to the public interest and interest of the administration of justice without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence.
Akizungumza katika hafla hiyo, Rais William Ruto alitoa wito wa ushirikiano kati ya idara hizo ili kumwezesha Ingonga kufanya kazi.
I am very confident that the criminal justice system will work with you to make sure that we deliver to the people of Kenya that which they expect. The presence of so many others, including the speaker here, members of the executive here, the leadership of parliament, and other organs, is a clear testimony that you have the support and goodwill of every actor within our criminal justice system and other arms of government.
Akimpongeza Ingonga kwenye uteuzi wake, Jaji Mkuu Martha Koome alimhakikishia kuwa watashirikiana na kufanya kazi naye katika azma yake kama mkurugenzi mpya wa mashtaka ya umma.
On behalf of the judiciary, together with the broader stakeholders in the justice sector, under the auspices of the National Council on the Administration of Justice, NCAJ, that I chair, we stand ready to welcome you to the family of NCAJ and to assure you that we will collaborate as partners and work with you to deliver on your mandate.
Huku akirejelea msimamo wake kuhusu ufisadi, Rais Ruto amemtaka Ingonga kutekeleza majukumu yake kwa bila woga wala upendeleo.
You have a duty to make sure that the property of the people of Kenya, the resources of the people of Kenya are not abused, they are not wasted, they are not stolen, and through corruption, the people of Kenya don't lose.
Rais Ruto alimtaka Ingonga kuwa mtetezi wa haki na mlinzi wa walio hatarini katika nchini.
The role of the DPP sits at the intersection of investigations and judicial processes. Thus, your success is dependent on the synergy you build with all other actors in the criminal justice system. And that is why I am most pleased to note that today we have the entire membership of the National Council of Administration of Justice, members that share in the burden of responsibility, ensuring that justice is truly our shield and defender.
Mulele Ingonga anamrithi Noordin Haji aliyeteuliwa kama mkurugenzi wa shirika la kitaifa la ujasusi NIS miezi michache iliyopita na aliwahi kuhudumu katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa muda wa miaka 9. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.